Nchi yetu tunaweza kuwa wazuri sana wa kuandika na kutoa matamko na ahadi, lakini kama haya tunayoyatamka leo watu wakija ofisini kwetu hawayaoni, watatushangaa. Wataona sisi mabingwa wa kuandika na kuzungumza na kualika watu na kufanya shughuli hizi, lakini hali halisi kule bado haibadiliki. Hivi nijiulize, kuna faida gani ya kuwa na sera nzuri lakini ukawa na afisa mmoja ambaye yeye amejiweka kuwa mkwamishaji wa kila jambo linalokuja kutoka kwa mfanyabiashara, kwamba raha yake ni kumfanya mfanyabiashara amuite bosi badala ya kumwita mtoa huduma? Una sera nzuri ndiyo, lakini watu wako walioko kule kila mmoja yuko busy na kusema mimi nina sheria yangu. Nataka niwaambieni, sera ya biashara ni sera ambayo ni coordinating policy, inatuunganisha wote kwenye sekta zote. Nyaraka ikiwepo kama hakuna nia njema ya yule anayeisimamia na mtumiaji wake, itabaki kuwa kitabu cha hadithi kwenye kabati. Na maana yetu sisi wote kuacha shughuli zetu tukaja hapa haitakuwepo. Sera hii kuanzishwa kwake kutaleta mabadiliko mengi kwenye nchi yetu. Ziko sheria zitarekebishwa kwa sababu ya uwepo wa sera hii. Ziko sera za sekta nyingine zitarekebishwa ili zioane na sera hii. Mabadiliko tunayotengeneza ya dira yetu ya kwenda mwaka 2050 na yenyewe ni lazima yabebe uwemo.